Mbunge hapa amenipa maombi matatu. Ombi la kwanza ni ujenzi wa ofisi ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi, na akanambia sema neno basi mama, ili wananchi washangilie. Sasa kwa sababu ofisi ile imejengwa na kwa maneno ya mheshimiwa mbunge imeshaezekwa, sasa mimi naomba nitoe fedha ya kumalizia na nitatoa milioni 50 ili tumalize ujenzi wa ofisi ile. Lakini la pili ni ardhi ambayo waziri wa maliasili alishalieleza na mimi nilishalizungumzia. Na la tatu aliniomba nikae nile chakula nanyi. Ndugu zangu, hili naomba mnisamehe kwa sababu unajua ukija ziara kama hii huku unavutwa na huku unavutwa. Ratiba yangu ya leo nikimaliza hapa na ratiba zingine njiani njiani, lakini pia nakwenda kujitayarisha na ratiba kubwa ya ufungaji wa wiki ya wazazi hapa mkoani Katavi. Kwa hiyo kwenye chakula niwaombe sana, nitakuja kula nanyi nikija tena. Leo naomba mnisamehe sana. Ndugu zangu, raha mlionipa ya kuja kwa wingi kwenye mkutano huu ni chakula tosha, lakini raha niliyosikia kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa mimi ni chakula tosha na imeninawirisha. Nashukuru sana. Mwisho kabisa niwashukuru sana tena sana kwa kazi kubwa mnazofanya za uzalishaji wa chakula na mazao ya biashara na kukuza uchumi wa nchi yetu, uchumi wa mkoa, lakini uchumi wa wilaya zenu na chumi zenu binafsi. Nikiziangalia sura za wana Mlele zinaniambia hapa uchumi umetulia. Kwa hiyo niwapongeze na niwaombe sana tuendelee kufanya uzalishaji huo. Lakini mwisho niwashukuru sana kwa kuja kwa wingi wana Mlele katika mkutano huu. Asanteni sana sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Mlele sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba nzuri. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Naomba tusimame wote kwa pamoja wakati tunamwaga Mheshimiwa Ame, tupige makofi, tumpokee mgeni wetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tafadhali kila mmoja asimame pale alipo na vigelegele vingi sana.
Mama Samia, Mama Samia,
Makofi mengi sana na makofi mengi sana na vigelegele.
Mama Samia, Mama Samia, napenda
Naomba vigelegele havitoshi, huku hatusikii vigelegele.
Ayaya mama, ayaya, ayaya mama, ayaya, ayaya, ayaya mama, chama morali we. Hapa Tanzania we tunaye rais ambaye ndiye kiongozi wetu. Hapa Tanzania we tunaye rais ambaye ndiye wetu, hakuna mwingine ni ya mama.
Vigelegele tafadhali, punga mkono, punga mkono kwa Mheshimiwa Rais. Sijapata bado, bado, bado.
Oh, Samia mama, hakuna mwingine Samia mama.
Tupige makofi mengi na vigelegele.
Oh, mama vijana, vijana, vijana tuko tayari na
Mheshimiwa Rais sasa anashuka. Naomba vigelegele vingi sana akipokelewa na Naibu Waziri Mkuu. Tafadhali tunyoshe mikono na bendera nyingi.
vijana tuko tayari. Vijana, vijana, vijana tuko tayari.
Naomba tumpungie Mheshimiwa Rais. Kila mmoja wetu anyoshe mikono juu.
Vijana, vijana,
Inyonga oye!
Samia mpenda,
Daktari Samia Suluhu Hassan oye!
rais wetu mpenda, tutamlinda Samia. Vijana, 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 tuko tayari.
Mheshimiwa Rais, karibu sana. Naomba tuketi sasa.
Alama za Chama cha Mapinduzi, alama za Chama cha Mapinduzi.
Hamasa, hamasa, hamasa. Hamasa tulia.
Jembe ni wakulima na nyundo ni wafanyakazi.
Hamasa tulia kidogo.
Jembe ni wakulima na nyundo ni wafanyakazi.
Hamasa, tunakushukuru sana Hamasa. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Hayawi hayawi amekuwa. Kweli si kweli? Wangapi wamefurahi kumwona Daktari Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Nyosha mkono, piga vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, karibu katika wilaya ya Mlele, na hapa ni kwenye kata ya Inyonga na ndio makao makuu ya wilaya ya Mlele. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, napenda nikutambulishe wananchi walioko katika eneo hili. Wananchi wote wa Inyonga na Mlele, tafadhali mpungeni mikono. Naomba utambue uwepo wa viongozi wa taasisi mbalimbali.
Amewaahidi kwamba atakuja Mlele na mtakuja kumuona. Ndugu zangu, ziara yangu leo ndani ya wilaya hii eneo la Inyonga, tumekuja kutembelea kituo cha kupokea, kupoza na kusambaza umeme ndani ya mkoa wa Katavi, ndani ya wilaya hii, lakini kupeleka kwenye vituo vingine ambavyo vitawasha umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Kama mnavyojua, umeme ni tegemeo kubwa la uchumi wetu binafsi, lakini uchumi wa viwanda, uchumi mkubwa. Na ndio maana katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 tuliahidi kuhakikisha kuwa nchi inazalisha umeme wa kutosha ili kukidhi mahitaji ya kiuchumi, na tuliahidi kukamilisha usambazaji wa umeme katika vijiji vyote na maeneo ya pembezoni. Nashukuru kwamba mkuu wa mkoa amesema kazi hii inaendelea vizuri. Ni kwa msingi huo sasa nimekuja hapa kwenye ziara ya kikazi kukagua mradi wa kituo cha kupozea umeme cha Inyonga, lakini nimeona nikiwa pale kazi nzuri sana iliyofanywa, na kwamba mwezi wa 9 mkoa huu, wilaya hii itatumia umeme wa gridi ya taifa. Tunakwenda kuachana na majenereta ambayo yanatumia pesa nyingi sana kama bilioni 2 na kila mwezi kwa kuendesha majenereta na kuwasha umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Sasa tunakwenda kuachana na hayo na sasa tunakwenda kutumia gridi ya taifa. Lakini mbali na ujenzi wa kituo kile, nimeoneshwa pia jinsi TANESCO wanavyofanya kazi ya kujenga laini ambazo zitapokea umeme kutoka kituo kikuu Ubungo, lakini pia kusambaza umeme ule katika maeneo mengine. Na katika kazi ile vituo vitatu vinajengwa. Kuna hicho kituo cha Inyonga, lakini chenyewe kitapokea kutoka Sikonge na alafu Inyonga itapeleka Mpanda. Vituo vitatu vya aina ile vinajengwa. Na mradi huu thamani yake ni shilingi bilioni 48. Kwa bilioni 48 zimetoka serikalini, tumezitumia kuhakikisha mkoa huu unapata umeme wa kutosha. Lakini mradi huu unaendana sambamba na mradi kama nilivyosema wa njia za umeme Ambao ule mradi wa njia za umeme kupokea na kupeleka umeme